Ambao alinitumia ujumbe huu, aliuandika kwa machozi baada ya kuona ukiwa unatembea kwenye viunga vya mitaa yako huko kijijini. Kwa hiyo akanipigia akawa analia na nikamwelewa kwa nini analia. Nikajua amemisi nyumbani alipokuwa anaona unapita kwenye mitaa mitaa. Ninasoma ujumbe huu nikifahamu kwamba hivi sasa kwa neema ya Mungu tunafuatiliwa. Mheshimiwa Godbless aliandika ujumbe ufuatao: Amani, tafadhali nipelekee ujumbe huu kanisani siku hii ambayo mwenyekiti atatoa sadaka ya shukrani. Nimefurahi sana kuona umati wa watu wengi kuanzia Kia, Boma mpaka kijijini Machame. Nilitamani kuwa Machame leo, lakini sijaweza kwa sababu mimi pia nilikimbia nchi kuokoa maisha yangu na familia yangu. Nilipoona migomba na kahawa na watu wanatembea kwa miguu, machozi yalinitoka. Yalikuwa yananitoka kwani nilisema moyoni mwangu, hapo ni kijijini kwetu na hiyo ni njia ya kwenda kwa baba yangu na mama yangu. Ninawakaribisha waumini wote waliotoka sehemu mbalimbali kuja kumshukuru Mungu pamoja na mwenyekiti Mbowe na familia yake Machame. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Nina matumaini makubwa sana kuwa mimi nitarudi nyumbani siku za hivi karibuni, kwani kwa takribani miaka 18 au 20 iliyopita ni Krismasi tatu tu nimekuwa nje ya Machame kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki zetu. Nyumbani ni nyumbani tu, na thamani ya nyumbani haiwezi kulinganishwa na mahali popote wala utajiri wa thamani yoyote ile. Kwa kanisa la Mungu na watumishi wote wa Mungu, niwaombe sana, endeleeni kukemea uovu unaoumiza haki katika jamii ili kuepusha chuki na mpasuko katika nchi, kwani wapo wanaoteswa na baadaye wanahubiri amani kama anavyofanya mwenyekiti Mbowe na wenzake. Lakini nina wasiwasi kama uonevu ukizidi, watazaliwa watu wengine ambao wanaweza kukosa hekima na uvumilivu wa aina hii kama alionayo Mbowe, na dunia itakuwa ni sehemu mbaya sana ya kuishi. Kukaa kimya wakati maovu yanatendeka ni dhambi na uonevu mkubwa. Kanisa linaweza kusaidia upatikanaji wa katiba ya haki na sheria za haki kama watumishi wa Mungu watajali vizuri haki katika nchi. Nimalizie kwa kuwakaribisha tena Machame. Mungu awabariki sana. Amani, nipelekee shukrani za sadaka ya shilingi milioni 1 kwa ujenzi wa kanisa unaoendelea. Mwambie mchungaji, kazi hiyo imekuwa na heshima kubwa kwa Mungu na binadamu. Na sisi wa Mronga, sasa akawa anazungumzia wa kijijini kwake, na sisi wa Mronga tukipita hapo tunaona wivu mwema na uhakika kuna jambo tutafanya kama hilo siku za usoni katika kijiji chetu. Haleluya. Mungu awabariki. See you soon. Machame Kilimanjaro ametupa neno la Mungu kutoka Zaburi ya 121. Ndimi ndugu yenu Godbless Lema, mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini, nikiwa uhamishoni Canada. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndio ujumbe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.